Wachokonozi.
Wanasema Israeli kwa mujibu wa historia ni taifa limetengenezwa mwaka 1948, lakini kinachonichanganya kuna Israeli ya kwenye Biblia ambayo imeishi Misri kwa muda mrefu. Ilitoka sijui Kanaani ikaenda pale wakawa kama watumwa, wakakaa miaka 400 pale Misri kwa of course miaka 400. Baadaye Bwana kwa kumtuma Musa mtumishi wake wakachukuliwa wale watu wakatolewa pale. Sasa kuna uhalisia kiasi gani kuhusu issue ya Israeli bwana? Kuna uhalisia taifa lipo?
Kwanza ni uongo, hakuna taifa linaitwa Israeli. Ile ni state.
Naam.
Umeona, ile sio nchi ujue, ile ni state.
Naam.
Nikisema state waliosoma civics watakuwa wanaelewa. Ile sio nchi, ile ni state.
Okay.
Na hiyo story kwamba walienda Misri, hizo ni story za uongo. Wale ni wavamizi. Kwanza kama walienda Misri, kwa sisi wa Afrika tutashukuru, tutafurahi kama kweli walikuja Misri na wakaja pale kuwa watumwa pale.
Sababu ni ardhi yetu hii.
Kwa hiyo ina maana hata sisi tuliwahi kutawala au wanajiita Waisraeli, tuliwatawala kwa sababu Misri kwa asili wale walioko pale pale sio kwao, wale ni wavamizi wote kutoka Ulaya, Misri, Morocco, Tunisia, Algeria, Libya, Liberia, wale ni wavamizi, sio wazawa.
Naam, naam. Tuliwatawala maana kwa mujibu wa historia. Naam, naam.
Umeona bwana, wale ni wavamizi.
Naam, naam.
Nasema hivyo kwa sababu sisemi kama story ya kusoma. Babu yangu mzaa mama aliwahi kutusimulia kwamba wao kwa asili wametoka Afrika ya Kati, Kameruni, na walitoka kule yeye akiwa na miaka 14, kaka yake akiwa na miaka 18.
Naam, naam.
Na akasema kwamba wenyewe walikuja huku kwa sababu ya vita, kwa hiyo walikuwa wanakimbia, wanahamahama kwa sababu ya vita, ndio wakajikuta wamefika huku, kwa sababu pia walikuwa wafugaji.
Okay. Vita, naam. Wamefika kwenye ardhi ya Tanzania hii.
Ehe, tena alikuwa anasema walikuwa wanavamiwa na watu wenyewe walikuwa wanaita mazeruzeru. Hawa wazungu walikuwa wanaita mazeruzeru.
Hawakuwahi kuwaona.
Ehe, kwa ndio walikuwa wanavamia, kwa hiyo wazazi wakawa wanakimbia na watoto. Kwa hiyo na alikufa, mtu ataniuliza ilikuwa ngame. Yeye alikufa mwaka nikiwa darasa la ngapi? Nadhani kwa form 1 kama sio form 1 la saba hivi. Alikufa akiwa na miaka kama 86 hivi.
Darasa 7. Huyo babu.
Huyo babu huyo. So alikuwa anasimulia hizo hadithi kwamba wao kwa asili wametokea huko Afrika ya Kati. Kwa sababu gani? Kuna watu walivamia mazeruzeru, so wazungu, mazeruzeru walikuwa wanawaita mazeruzeru, walivamia.
Naam, naam.
Kwa hiyo kama wakisema Waisraeli pale kwa hizo stori za kusoma,
Lakini sasa inabidi tufanye clarification kwamba ni kweli walikuwepo Waisraeli wa kwenye Biblia, kuna uhalisia kiasi gani?
ni uongo, ni uongo.
Na hata tukija kwenye ushahidi wa kimazingira, pengine kuna alama zipi kwa mujibu wa historia zimebaki Misri kwamba Waisraeli wale waliishi pale?
Hakuna Waisraeli. Kwanza tuelewe neno, naambia watu mara nyingi, unapo study theology lazima uelewe literature, lazima uelewe linguistics. Umeona? Kwa hiyo unapoelewa linguistics ya theology lazima uelewe kila neno linamaanisha nini. Umeona? Ukisema Israeli, Israeli sio tu ni taifa, ina maana yake.
Yale muunganiko wa maneno yale, Israeli ina maana yake kama ilivyo Tanzania.
Ehe, ina maana yake, ina maana yake. Kwa mfano ukisikia neno El, El maana yake ni secret school. Ukisikia neno sehemu yoyote, sijui El Shaddai, sijui Elohim, zile zinaitwa school of thought, ni secret society kama unavyosema Masonic.
L. L. L.
El maana yake ni yani ni ka community fulani kalikojitengenezea falsafa fulani.
Falsafa za siri.
Ehe, za siri. Kwa hiyo ukisema Israel, hatusemi tu ni taifa, hatuchukui tu neno. Tunaanza na neno Isra. Isra ina maana nini?
Isra, Isra.
Isra.
Naam.
Alafu tunakuja El. Kwa hiyo unaposema Israeli ni taifa teule la Mungu, lazima ujue unaelewa linguistic ya hayo maneno, unaelewa literature ya hayo maneno.
Kwa sababu hayajatokea hivi hivi.
Yes. Kwa hiyo lazima ujue maana ya Isra ni nini. Ni sawa na watu wanasema ubarikiwe. Ubarikiwe sio neno la kumaanisha kwamba nakutakia heri au heri ya mafanikio au vitu fulani. Ubarikiwe maana yake ni bark kirma. Sio, umenipata? Na lile ni agizo.
Naam, naam.
Kwa hiyo bark ina maana yake, kirma ina maana yake.
Bark Kilma.
Kwa hiyo Waswahili wanapotohoa ndio wanasema ubarikiwe. Umeona bwana? Sasa unaponiambia Israeli lazima kwanza tuna study Israel. Kwanza lazima ujue maana ya Isra ni nini, hiyo siwezi kusema, mtu akafanye tafiti mwenyewe, alafu elewe maana ya El. Ni sawa na si useme Tanzania, si tunaelewa ni muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Si umenipata?
Kwa hiyo kila neno lina maana yake.
Kwa hiyo Isra ina maana yake.
Na El ina maana yake.
Wale wanaojiita Waisraeli wenyewe wanaelewa maana ya Israel. Na watu wenye upeo ambao tunazungumza hivi tu, mtu akisikia Israeli anaelewa kwamba Israeli inamaanisha nini. Si umenipata?
Naam.
Kwa hiyo Waisraeli hao wanaojisemea, kwanza watu wajue kwamba hizi story wameziandika zimebadilishwa. Alafu hizi story zimeandikwa na hao hao wanaozisema ili wapate comfort kwenye wapate huruma.
Lakini kwa mujibu wa historia kwamba ninavyojua Waisraeli mpaka sasa hivi hawana ardhi yao. Yaani maana yake ile asili yao ni wavamizi kwenye ardhi waliopo au Waisraeli wa sasa hivi. Na hili taifa limetengenezwa mwaka 1948. Ina miaka 70 na kitu hapo.
Yes. Ndio maana nikakwambia unaposema Israeli ni taifa la Mungu, elewa kwanza neno Isra. El ni nini?
Wachokonozi.